Hii story ni weird, lakini ni true story. Sikiza, kuna time tulikuwa tunaishi pale Satellite kitambo kwa single room ya mabati. Tulikuwa tu vijana watatu tumeshikana, tulikuwa tukirap rappers, tunaenda York House, tunaenda Florida 2000, tunaenda tuna rap huko, unaona. So tumeshikana vijana watatu tukomboe kanyumba pale, unaona. Sasa kila mtu ako na bed yake, kila mtu alikuwa na bed yake. Hiyo nyumba ilikuwa na bed peke yake. So huyu kijana mmoja katikati yetu alikuwa na panti. Alienda akakuja na panti mpya ya mwanamke, panti akaiweka kwa hapo kando ya bed yake. Hiyo panti ilikaa pale for 3 months. For 3 months. Haivai, haifanyi nini, ananidea ya mwanamke. Sasa mimi naye ikawa niko na rafiki yangu Dem, anaishi Lavington. Siku moja amekuja kunitafuta. Amekuja kunitafuta, amekuja kwa hii nyumba. Sasa ana sijui hakuwa na mahali pa kukaa ama what happened. Walikosana hata haku explain. Sisi tukamwaccommodate kwa hiyo nyumba. Sasa vijana watatu na msichana mmoja. You see? Sasa alikuwa best yangu. Sasa huyu msichana ikawa sasa amekaa pale for one week, tuna hustle hustle, unaona? Sasa huyu msichana sasa ile siku sasa alikuwa anaenda, alikuwa anatafuta fare sijui aende wapi. Na hata hiyo fare sisi hatuna ya kumpea. So ile siku alikuwa anaenda. Sasa mimi nikaona hii panti ya huyu jamaa imekaanga hapa na haitumii na imekaa almost 3 months. So acha nichukue hii panti na naona ni kama inamtoshea. Wacha nichukue hii panti nipewe dem. Nikachukua ile panti juu ni mpya, nikampea, nikamchukua, chukua hii panti vae. Ni mpya. Si yule dem akachukua hiyo panti akaivaa. Haya, sasa namsindikisha. Tukisindikishana, nikimsindikisha sasa nikapatana na yule jamaa mwenye alikuwa ameleta ile panti hapo. Mwenye alikuwa ameweka ile panti, yule best yangu. So nikamwambia huyu dem anaenda, namsindikisha. Sasa si yule dem ashamwaga, ako pale mbele kidogo tu, Step kama moja tu. Na tunaongea na huyu boy wangu sasa. Sasa kitu mbaya ilifanyika. Huyu dem sijui alikuwa anafunga hizi kamba za viatu. My friend ameinama, t-shirt yake ikainuka juu. Ile panti yule jamaa akaiona. Vile aliona akaniambia, Paul, kuja nikwambie. Mbona umepewa huyo dem hiyo panti? Yaani yule jamaa alikasirika na alikuwa mtu mpole kabisa. Sijaiona mtu amekasirika hivyo. Sijaiona mtu amekasirika hivyo. Alijam. Unajua ilibidi sasa ile panti tuende ni atolewe. Nilimwambia bro, nitakununulia ingine, akakataa kusikia. Akaniambia hiyo panti ndio nataka. Sasa nikabidi niambie dem ile panti by the way ilikuwa ya huyo boy. Inabidi tu atolewe. So yule dem akarudi kutoa hiyo panti tupatie huyo jamaa. Nakwambia later huyu nani brother ya huyu jamaa alituambia panti hiyo huyo jamaa alipewa na mama yake. Mama yake alikuwa amepeleka hiyo panti kwa mganga. Kuna msichana walikuwa wanataka kuoa. Huyu jamaa aoe msichana. Huyu msichana kwao walikuwa wadosi. Na mama ya huyu kijana alikuwa anataka kabisa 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 kijana yake aoe huyu msichana. So wakaenda kwa waganga, mganga akamuadvise wapeane, wanunue panti mpya, na hiyo panti huyo kijana kuna words na kuna vitu alikuwa anafaa afanyie hiyo panti for 4 months. Alafu tena waende through charms washike yule msichana, yule msichana akuja tembee leo huyu kijana, na through confusion and manipulation za witchcraft yule msichana apewe hiyo panti, na huyo msichana akivaa hiyo panti hivi as a gift, huyo msichana hangeacha huyo kijana tena, ingemblind forever. So hiyo story ilikuwa aborted. Ilikuwa aborted. Imagine. Ilikuwa aborted. Na hiyo story haikuweza fanyika tena. Unaona? Sasa kitu tena funny about it is that yule mama ya yule msichana mwenye inasemekana walikuwa wanataka kuandama na hizo mambo za witchcraft, mama yule msichana alikuwa prayerful sana. So unapata maybe through prayers, hata not maybe, through prayers hizo vitu zinakuwa cancelled na zinakuwa hivyo. That's why it's important for you to pray and also to pray for your children. Umesikiza hiyo story? Hiyo panti huyo jamaa alikuwa anaifanyia maneno every day na ilikuwa afanye for 4 months, na kwa sababu hiyo panti yule msichana msichana mwingine alivaa, hiyo story iliharibika, ilikuwa aborted. Think about what I'm saying. God bless you.